Ziki, tumekuja hapa kumtafuta Bwana. Magumu sisi wengine. Wewe walau una mzazi, una baba. Sisi wengine tumepoteza wazazi wote tukiwa wadogo sana. Wewe afadhali unao. Sisi tumezaliwa kwenye nyumba, ukiingia pale juu na chini inafanana, yaani juu chini ina matope, ina kilala ile hamna godoro. Tulikuwa tunalalia majamvi, si majamvi kama mnajua yale. Yanasukwa hivi kwa yanasukwa namna fulani, afu ndio unalala pale. Wakati mwingine sio hivyo, wakati mwingine unakuta tumehamia shamba. Kule shamba imetandikwa miti, unaenda unakata kama hii, kama hii. Unakata pale, alafu unachomeka, unachomeka, unalala juu hapa chini moto. Kitanda hicho. Kwa hiyo nikikuhubiri habari zozote zile, nikikwambia hiyo kazi unayoifanya mbaya, badilisha kazi, tafuta utaratibu wa kufanya. Msikilize Mungu. Najua maisha. Nimekuwa mfanyakazi wa chini kabisa, naelewa mateso yake. Naelewa shida zake. Nikikuhubiri naomba unisikilize. Ni ajabu na ni mbaya watoto wa Mungu walioitwa kwa jina lake, watu wa kifalme. Mbingu zinatuona wafalme duniani. Tunapita, tunaishi, tunatengeneza na kuandika mashuka ya wale waliofanya uchafu, ndio sisi tunatandika. Hatuwezi kuzifurahia hizo kazi. Tunataka Bwana aonekane kwenye maisha yetu. Ndio maana tunasema kwamba acha njia yako, tafuta.